Lillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa nabina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa thabbit lisani wa bi qalbi bihaqqi nabiyyika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yaqulu Al-Hasan al-Basri: tafaqadu al-halawata fi thalathati ashya, fa in wajadtum wa illa fa'lamu anna al-baba mughlaq. Al-Hasan al-Basri ni katika tabiina, ni katika watu wakubwa sana. Anasema katika maneno yake ya hikma, tafaqadu al-halawata fi thalathati ashya, tafuteni utamu katika mambo matatu. Kuna mambo matatu yana utamu, maki hayo ukiyafanya utakuwa na tamu. Wajua imani ina tamu, ina na utungu ama ina na uchungu. Kama Mtume alisema, thalathu man kunna fi wajada halawata al-iman, yani mambo matatu mwenye kuwa nao hupata utamu wa imani. Mtume akasema yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahum, yani upende Mwenyezi Mungu na mtume kushinda vitu vyote. Iwe mahaba yako makubwa ni kupenda Mwenyezi Mungu na mtume. Kisha ya pili, wa yuhibba almar'a la yuhibbu illa lillah, na usiumpende mtu humpendi isipokuwa kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, yani wewe umpenda mtu kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Kisha wa yakra yauda fil kufri baada idha anqadha Allah kama yukrahu yuqdhafa fi nar, yani na uchukie, yani uchukie kurudi katika ukafiri baada ya Mwenyezi Mungu kukuokoa, kama namna unavyochukia kutupwa katika moto, kutiwa ndani ya moto. Hiyo ndio hadithi ya Mtume. Ama Al-Hasan al-Basri akwambia tafaqadu al-halawata fi thalathati ashya, tafuteni utamu katika mambo matatu. Mambo matatu ni matamu sana ukiyapenda na ukiyafanya kililahi. Akasema jambo la kwanza fi dhikri, katika kutaja Mwenyezi Mungu. Akasema la pili wa fi swalati, katika kuswali. La tatu akasema wa fi qiraati al-Qur'an, katika kusoma Qur'an. Haya mambo matatu yana utamu sana, nao ni dhikri na swala na kusoma Qur'an. Yaani kuna watu fulani dhiki zao, makero yao hayaondoki isipokuwa mtaje Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu asema alladhina amanu wa tatmainnu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatmainnu qulub. Wale ambao kwamba walioamini nyoyo zao, alladhina amanu wa tatmainnu qulubuhum bi dhikrillah, nyoyo zao hutulia kumtaja Mwenyezi Mungu. Ala bi dhikrillah tatmainnu qulub, jua na kutanabai ukimtaja Mwenyezi Mungu basi nyoyo hutulia, yani moyo utatulia, utapata sakina. Walladhi anzala sakinata fi qulubil mu'minin, yani dhikri hukutuliza moyo. Hata utaona Mwenyezi Mungu amesema hata mkienda katika vita pia mtajeni Mwenyezi Mungu. Ya ayyuhalladhina amanu idha laqitum fi'atan fathbutu wadhkurullah, yani nyinyi ambao kwamba mnaamini mkienda katika vita thubutuni na mtaje Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kumtaja Mwenyezi Mungu ndio nyoyo hutulia. Yaani wewe ukienda dhiki zako basi fanya dhikri, yaani mtaje sana Mwenyezi Mungu. Ukimtaja Mwenyezi Mungu zile dhiki zako huondoka. Kwa hivyo hicho ndio kitu cha kwanza. Kitu cha pili, wa fi swalati, na katika swala. Yaani swala pia ukiwa na dhiki, ukiswali dhiki zako huondoka. Viangalia, ukimaliza kuswali waona moyo wako umeburudika, waona moyo wako una raha kwa sababu umeswali. Ndio Mtume za salam akisikia dhiki, kana idha hazaba amrun hara ila swala. Mtume akisikia dhiki huenda kuswali. Mtume akisikia dhiki huenda kuswali. Bali akia mara nyingine akimwambia Sayyidina Bilal, arihna ya Bilal, yani Bilali tustareheshe. Mtume akisikia dhiki amwambia Bilal, arihna, yani tukumbaze, tustareheshe Bilal, yani Bilal adhini ili mtume aswali dhiki zake ziondoke. Na wengine wale wanafiki hakuna kitu kinachotia dhiki kama swala. Wakisikia swala kwa dhini, salala tumeswali magharibi hivi sasa na isha, time ukimbia sana bwana, hatukimbia kwa sababu swala na swala. Ndio wale ambao kama wanafiki wakiangalia pana swala tarawih, bwana tarawih bwana dakika 20 bwana, dakika 20 kwa mwezi mmoja, kwani siku ngapi? Baada ya mwezi kuishi tarawih swali siku leo kuna watu walikuwa kuswali raka 1000 za sunna. Ali Zain Abidin kila siku akiswali raka 1000 za sunna. Leo raka wewe tarawih ya raka 20 ya tarawih ya kul wallahu, Aje kama ilikuwa tarawih ile ya kawaida. Unajua tarawih kawaida, Mtume alikuwa akiswali raka 8, lakini usiulize urefu wake na uzuri wake. Maka wengine swali raka 8, lakini je, raka 8 za Mtume? Mtume raka 8, kila rakaa akisoma sura moja. Raka kwanza husoma Suratul Baqara, raka pili Ali Imran, raka tatu Suratul Nisa, raka nne Suratul Maida, raka tano Suratul An'am. Suratul An'am yote leo ukisoma kwa kuketi uchoka, aje kwa kusimama. Hiyo ndio raka tano. Raka sita nini? Al-A'raf. Raka saba Anfal na Tauba. Tena raka nane Yunus kwenda mbele. Mtume akiswali tena akisoma pole pole na kila kwenye kuomba muomba, ikiwa ni rahma muomba, ikiwa ni moto tena, na kuusulize na urefu wa kusujudu na urefu wa kurukuu, yote hufanya urefu. Mpaka Abdullah bin Abu Hurairah siku moja alifuata baada ya swala akamwambia Mtume, ya Rasulullah, kwa nimeingia hamu na jambo bani. Mtume akamwambia jambo gani? Akamwambia nimeingia na hamu ni kuepuke bana, ni kwamba nimechoka bana, waswali swala ndefu. Waswali swala ndefu. Yani Abu Hurairah amechokeshwa na swala ya Mtume alipokuwa akiswali na akiswali kwa khushu'. Maana watu hawataki swala ndefu. Hata yule mmoja kwa kuswalisha watu, muda akaanza sura Yusuf. Alipoanza sura Yusuf, jamaa maamuma walimhepa wakaondoka bwana. Basi alikuja swala akaangalia, kama jamaa kul Allah, rudini bwana, kul Allah. Rudini kul Allah. Basi watu akarudi akasoma kul Allah. Na kama ile swala imekuwa ndefu. Mwingine akaswalisha watu akasoma sura Al-Baqara, jamaa kama bwana Baqara ndefu. Mungu basi inshallah taala vile imelalamika sura Al-Baqara ndefu, basi inshallah kesho tutasoma sura Al-Fil. Leo naona ndefu Baqara, kesho ni Fil. Yule mmoja akasema kesho ndio sasa msikitini kabisa. Tuambia kwa nini? Baqara ng'ombe tumesimama hata tumechoka, handovu tutasimama namna gani? Kumbe juu suratul Fil ni alam tara ndio sura. Yeye akatafsiri ile sura ni jina, ile jina ndio sura yenyewe. Ati ndovu ni mkubwa na sura yake ni kubwa. Sababu Bakara ni kubwa na ndovu si huja bwana. Basi namli mbona sura ndefu na namli ni tungu tu la simizi. Kwa hiyo Mtume alikuwa akiona raha kwa kuswali, na wale masalafu swale walikuwa wakipenda kuswali. Ule Urwa bin Zubair alikuwa akiswali kwenye Al-Kaaba, akisimama akisimama mpaka ndege wakaenda kutua katika kichwa chake, wakiona ni mti. Yani vile khushua amesimama, ndege watua. Wewe hata nzi mwenyewe hatui. Maana hakuna mkorofi kama nzi, lakini kwako hatui. Lakini sasa kufanya muda wewe tafikiri kuja na short wewe. Muda yuko muda nzi hatui, lakini yeye ndege hatua katika kichwa chake. Watu walikuwa na khushua. Watu wako kusimama kina Sayyidina Uthman na Sayyidina Said bin Jubair kufanya tahajjud, basi rakaa kwanza mtu akisoma juzu 15, rakaa pili akimaliza juzu 15 nyingine. Yaani Sayyidina Uthman na Said bin Jubair kawaida yao kila siku wamaliza mswahafu kwa rakaa mbili, mswahafu mzima hapo kusimama. Watu wa dula rijal Uwais al-Qarni katika mawali makubwa. Huyu alikuwa akiswali kila siku akisema leo ni siku ya kufanya jambo fulani. Mfano leo atasema leo ni siku ya kusimama, basi atasimama mpaka alfajiri. Akiona karibu alfajiri ndio ataswali rakaa mbili, apige tahiyatu, apige salamu, siku ya kwanza. Kesho atasema kesho ni siku ya kurukuu. Kwa hivyo siku ya pili atarukuu tu, atarukuu atarukuu kuanzia baada ya isha mpaka alfajiri arukuu. Haitadili ile arukue, ikifika alfajiri amalize, ainuke, apige rakaa mbili aswali. Kesho kutwa asema kesho kutwa siku ya kuitadili, basi ataitadili kuanzia baada ya isha mpaka asubuhi, yani namna hiyo. Siku ya nne atasema leo ni siku ya kusujudu, basi atasujudu, asujudu kuanzia baada ya isha mpaka alfajiri, amesujudu sita moja, amesujudu tu, amesujudu. Je, nani aweza? Wewe imamu akichelewa utamtungia. Usimsahau na mwingine subhanallah, maana labda usinzia huyu au umesahau au tena shakwenda huko, pengine umekwenda katika shida huko. Lakini yeye akisujudu na akisujudu kuanzia baada ya isha mpaka alfajiri, watu wanakuswali.
Fi swala, katika swala. Wengine wakiswali walikuwa wakighibu kabisa. Alimamu Ali Zainul Abidina alikuwa huswali msikiti wa zamani. Msikiti wa zamani ulikuwa na kiguzo kikubwa namna, ukaja ukaporomoka kile kiguzo. Kulipoporomoka basi mji mzima ulisikia mshindo, mji mzima ukaja msikitini. Yeye endelea na swala. Baada ya salamu wana msikiti full. Kunani jamaa amwambia kipia kimeanguka, watu wamwambia, akaambia hata sikusikia kama. Mji mzima umesikia kipia, kiguzo kimeanguka kama zilivyo hapo. Yeye hakusikia kwa sababu ya swala. Ano kad aflaha almu'minuna alladhina fi salatihim khashi'un. Urwa bin Zubair huyo alikuwa akiswali sana kwenye hekalu. Wakati mmoja akapata maradhi ya mguu, mguu wake ukapata kensa, waliyadhu billahi min dhalika. Akaambiwa mguu wako mpaka ukatwe, akaambiwa mguu wako mpaka ukatwe. Akaambia sasa utakatwa namna gani? Zamani. Akaambia zamani tutakupa dawa utakosa fahamu, kama ile sindano kosa fahamu mtu atakufanya operation, tutakupa dawa ukose fahamu, kisha ndio tukate mguu wako. Akafikiria akasema la, siwezi. Kwa nini? Akasema nikikosa fahamu masaa mangapi? Masaa 5 6. Kwa hivyo mimi nitakaa masaa 6 simtaji Mwenyezi Mungu, masaa 6 mimi siswali. Kwa hivyo mimi siwezi kukosa fahamu, maana nitakosa swala na dhikrullah. Ngele watu walikuwa na hamu. Yaani nasema kikuja nikipa dawa, zamani kuna sindano, nikipa dawa kosa fahamu, masaa 6 nitakuwa siswali. Sasa akaambia sasa atakafanya nini? Akamwambia sasa mimi naona ninaposwali mimi huwa naghibu, huwa siko katika ulimwengu. Huko ni ulimwengu wa akhira. Kwa hivyo wakati swala, wakati wa sida nikateni mguu wangu, sitosikia chochote. Wakati wa sida nikisujudu nikateni mguu. Jamaa akamwambia sawa. Urwa bin Zubair huyo ambao kama kiswali akitua na ndege akakea, aliposujudu jamaa wakaja wakamkata mguu, wakachukua upanga na upanga na mafuta ya moto yako pale, maana lazima katwe, kisha ule mguu uwekwe katika mafuta ya moto ili damu isimame. Basi aliposida jamaa kaja akachukua panga, akaja akamkata mguu, kata kwa nguvu. Basi wenyewe akwambia hata kutingisika kutingisika, yaani hata kutetemeka hakutetemeka. Ame mwenye makini kana kwamba hakukatwa mguu. Aje wewe ukidungwa na sindano tu utakuwa namna gani? Utapiga kiki eh? Ama hujapapana na kwa mwiko ama kwa tule mdudu yote wewe utateza ngoma bila utateza bila kujua ngoma. Watu watakuwa kuteza tu nani wewe? Watu wakuswali. Imam Malik aliswali akaumwa na nge mahali 17 na hakukuja swali mahali 17. Yaani mtu aswali nge asema mimi kwenda na swala siwezi. Rabi bin Khaytham alikuwa anaswali farasi wake, farasi kama Pajero siku hizi, akaja akajepa, basi aliangalia akasema mimi siwezi kuvunja swala kwa sababu farasi, mwache mwizi atukue. Lakini wewe ukiswali ukimwona mwizi tu mwizi mwizi mwizi, sasa nitaswali baadaye. Itakuwa kama wakati mmoja kule Tanzania, sehemu za Tanga, watu wako kiswali ya dhuhuri. Katika kuswali ya dhuhuri, muda mwana mmoja si Muislamu akaleta chakula msikitini, akaleta ile wali ile pilau akaleta msikitini. Alipoleta watu wa swali ya dhuhuri, yule bwana akasema, jamaa naleteni chakula, naleteni punga hapa. Jamaa waswali na swala, jamaa analeta punga wali hapa, hakuna mjibia. Basi bwana si Muislamu asema mimi naleta chakula watu waseme, bwana kama mutaki mpunga nitapeleka msikiti mwingine mimi, kwa sababu mwingine nishamutaki. Basi kuna mmoja alikuja swali, kaka weka chini, kaka weka chini hapo, weka chini, anambia weka chini bwana. Basi akaweka. Basi ile kusema vile muda mwingine ndani ya swala, huko ndani ya swala, mwingine ndani ya swala akamwambia, wewe vipi kaka kavuja swala kwa sababu mpunga tu unasema kuna swala. Ana pili swala kama swala katanguka naye. Muda na watatu na wote wajinga na tatu na nyi wawili swala zenu zishavunjika nyinyi. Na yeye pia fanya nini? Watu watatu wakavuja swala kwa sababu ya pilau tu. Yeye anakula kushu. Mmoja ni mwalimu kwa kiswalisha wanafunzi wake swali. Wajua wanafunzi watoto wadogo wapenda kucheza ndani ya swala. Katika kule kucheza ule mwalimu asikia makelele, basi aliporukuu aliwaangalia huko chini. Mtanitambua nikimaliza kuswali mimi. Nikimaliza kuswali mtanitambua mimi. Mtanitambua nani mimi? Ngoja maliza kuswali tu. Basi swala. Wengine kiswali wasema sisi kiswali Kuna alimamu Ali Zainul Abidin akimaliza kutawadha mwili wake ukiwa rangi ya yellow, akitoka na majasho. Yaani mbona wewe umetawadha atoka na majasho? Akamwambia mimi ni naona mambo makubwa bwana. Yaani mbele yangu namuona Mwenyezi Mungu, upande wa kulia naiona pepo, upande wa kushoto naona moto, nyuma naona mauti. Vipi mimi sio hali namna hii? Yaani vipi nini nisiathirike na swala? Na mimi namuona maana unaposwali iyyaka na'budu, Mwenyezi Mungu muona bwana. Lazima uwe na khushu. Wa iyyaka nasta'in, nataka msaada. Kwa hivyo mwanzo katika swala, swala yataka khushu, ukiswali yataka ughibu kwa Mwenyezi Mungu. Kisha ya tatu wenyewe wa qiraati al-Qur'an, kusoma Qur'an. Kusoma Qur'ani pia ni katika utamu. Yaani asoma Qur'ani, kuna watu wengine wapenda sana kusoma Qur'ani. Na ukisoma Qur'ani usisikia raha. Waliposoma usiposoma usikia dhiki. Ah, bana leo sikupiga juzu yangu bwana, leo sina raha. Mpaka sasa sijasoma. Leo nimezoea kusoma juzu mbili mimi. Leo juzu watu wasoma Qur'an. Sisi tunasoma namna gani? Leo kuna watu kwa siku moja wakisoma miswafu minane siku moja. Kuanzia alhamdu mpaka kula binas. Asubuhi minne, usiku minne. Yale watu. Wengine wasoma miswafu minne. Wengine kila siku miswafu miwili, kila siku mswahafu. Wengine kila siku mswahafu mmoja. Wengine siku tatu maza mswahafu, wengine siku saba maza mswahafu, wengine siku 10 maza mswahafu. Lakini wewe nenda urudi angalau Ramadhani maza mswahafu. Kila siku hapa juzu moja. Ama kusoma ya 200 pia kama kila siku. Lakini watu qiraat al-Qur'an, watu wakisoma Qur'an, angalia Qur'an, ndio ukisikia na dhiki zozote, ukisikia na ugonjwa wote, ukisikia na kero lolote, basi wewe kaa faragha, ushike mswahafu soma. Soma soma soma, utaona dhiki zako zitaondoka. Ukisikia dhiki yote, kero lolote, inuka saa 4 usiku upige rakateni, utaona siri yake. Ukisikia dhiki zozote, ukiwa na hamu yote, ketu mtaje Mwenyezi Mungu, mtaje Mwenyezi Mungu, basi utaona dhiki zako. Yaani hizi zile za utamu. Asema fa in wajadtum, mkipata, fa in mkipata ule utamu, mkipata utamu. Yaani mtu ikiwa hapendi swala, hapendi Qur'ani, hapendi kutaja Mwenyezi Mungu, basi faalamu anna albaba mughlaq, ujue kwa kuwa mlango umefungwa. Ujue mlango wako umefungwa. Sengea ufunguo, ufungue. Wanafiki ndio hapendi, mnafiki hapendi kutaja Mwenyezi Mungu, wala yadhkuruna Allah ila qalila, kidogo. Wanafiki hawapendi kuswali, idha qamu ila salati qamu kusala. Yaani wavipi? Wanafiki wanasoma Qur'ani, bwana Qur'ani imeteremsha sisi, Qur'ani yetu sisi. Na katika moja alama mnafiki utaona hajui kusoma kul al-kafiruna. Kul al-kafiruna utaona mnafiki. Ukimpa kul al-kafiruna utaziona zitakavyokwenda. Kul al-kafiruna ma ta'budu wala tu'budu wala na'budu babatu wala tu'budu wala na'budu ma'bud wala mpaka bwana basi. Hata kutumalizia, bwana mmoja alikuja kulewa. Kuna mtu mmoja alilewa kisiwa wakati wa Uthman, akaja akawaswalisha watu swala ya asubuhi. Akawaswalisha swala ya asubuhi, akapiga raka 4 fikiria. Baada ya kupiga raka 4 basi akawazungukia watu, jamaa vipi zatosha ama tuongeze tena? Asubuhi atakuongeza. Ule akata sahaba alilewa akasoma kula kafiruna, akaamua kuziondosha sala zote. Kula kafiruna abudu ma ta'budu wa antum abiduna ma abudu wa ana abudu ma abatum, akasikia vita la wa antum abiduna ma abudu, akaamua ndio mwenzie swala takrabu salata wa antum sukara, msikaribie swala mimi umelewa. Ndio mmoja mwalimu imamu, sasa tuambie maimamu nyinyi, kuna mmoja imamu alikuwa sana kuvuta sigara na kiomba sigara. Atakuja msikitini, akija kwenye duka pale pamoja jamaa, bwana peni sigara bwana, fegi kidogo basi, nimeomba barobaro pale fulani. Akasema imamu amezidi kuomba. Unajua binadamu hapendi kuomba kila siku sigara. Basi jamaa siku moja wakaamua katika ile sigara watie bangi pale ndani, watoze takataka za sigara, nyuzi za sigara za kuchafua sigara, watie bangi. Akaitia kisukuma ndio imamu akipita daka, jamaa angalia ni fegi kidogo, jamaa akampa ile bangi, kaja kaipiga bwana, piga bangi yake pale steam zikafulu, akajifikiria kuswalisha bwana. Sura akasoma alhamdulillah. Kula alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Jamaa amin. Wala dhalin, jamaa amin. Wala dhalin. Kaya upandisha tu na jamaa kipandisha na upandisha amen. Pakaja kwa jamaa bana kwa sauti nyingi. Yaani za steam zilikuwa zimemjia akampandisha sauti tu, na wale huona bado masikio yake hajasikia ile amin. Yaani usudi la dhalin nataka isikie ile amin.
Sasa na wale maamuma kuna pandisha sauti na kupandisha sauti. Ngombe jamaa bwana, mbona sisikia amini wana. Si Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una qawla.